Mtazamaji wa Maelezo TV, kazi inaendelea na haitalala kamwe. Ukoloni katika njia ya usafirishaji wa reli tunauaga rasmi sasa. Upande huu ni kwamba hii ni reli ya zamani ambayo ilijengwa enzi zile za mkoloni, na upande huu ni reli mpya ambayo inawekwa. Tunaambiwa kwamba masaa ya kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka yatatoka siku 3 mpaka masaa 24 pekee. Wakati ujenzi wa reli ya kisasa SGR unaendelea na uboreshaji wa reli ya zamani au ya kati unaendelea.
Ule uboresho wa reli ni mzuri sana. Tena serikali tunaipongeza sana kwa kutuboreshea usafiri wa treni. Pongeza sana Mheshimiwa Rais na jitihada zake za uongozi. Yaani tunamshukuru sana.
Kwa kweli mimi nitaongea ule ukweli. Hapo mwanzo wakati tukiwa tunasafiri tunakwenda huko, kwa kweli ni usafiri ulikuwa ni wa shida sana, mbanano. Ila kwa sasa hivi hapa sintoongea uongo. Na tangu ianze kuboreshwa hii barabara hii ya aina reli, kwa kweli nashukuru ni usafiri wake ni mzuri tofauti na zamani. Kwa kweli hatupati shida, tunasafiri kwa uzuri, kwa usalama.
Moja ya vipengele katika mradi huu ni kukarabati reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, ambao jumla yake na kilomita 970. Kwa ujumla tumeshafika asilimia takriban 90 za utekelezaji wa mradi. Kwa gharama ambazo tunatekeleza mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 219. Njia ya reli kama mnavyojua, kwa muda mrefu tangu ilivyotengenezwa na mkoloni miaka 1910 huko mpaka leo ndio tumethubutu kung'oa na kutandika upya kipande kikubwa kama hiki ambacho tunakifanya, na tunapongeza ni juhudi za serikali kufanya jambo hili kubwa kwa ajili ya Watanzania. Haikuwa jambo rahisi kuwa na miradi miwili unaendesha kwa pamoja, kuwa na mradi wa treni ya kisasa ya SGR na mradi huu wa treni ya MGR ya zamani.
Tunamshukuru Rais kwa maboresho haya anayoyafanya kwa kusafirisha mzigo kwenda sehemu moja kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine, tutakuwa tunawahi kufika kiurahisi sana.
Kwa kweli wameboresha vizuri sana, kwa sababu njia yetu imekuwa ni nzuri. Kwa kweli kulikuwa ni kipindi kile cha mwanzo ambacho tulikuwa tunakwenda kwa kusuasua, kwa sababu speed ilipungua kutoka 55 kwa goods train mpaka 50 mpaka 30. Umeona eh? Kutoka 55 mpaka 30. Passenger train ilikuwa 60, 65, 60 mwisho. Unaona? Lakini kwa sasa tunakwenda vizuri. Njia ni nzuri, wamebadilisha vizuri. Kwa kweli njia inaridhisha. Kwa kweli rais wetu tunampa pongezi. Kaamua na kafanya na kaweza. Sawa? Kafanya, kaamua na kaweza. Kulingana na nini? Na jinsi ilivyokuwa tunakwenda tunasuasua, kwa sababu tulikuwa tunapiga kelele kwa sababu njia sio nzuri na ndio mbaya kabisa. Ni afadhali sasa mara mia rais ameweza, na tunamshukuru sana kwa kiwango hiki alichofikia, angalau akapiga dabo dabo huku na huku. Kwa kweli kajitahidi.